Ndio Mungu hafanyi kazi na wasita.
That's why God doesn't work with hesitance.
Je, ni wewe umeacha upendo wa kwanza?
Is it you who has forsaken the former love?
Kila saa kumbuka mwanzo wa wokovu wako, ujasiri uliokuwa nao, subira uliokuwa nayo, kungoja ulikokuwa nako.
Always remember the beginning of your salvation, the bravery you got, the patience you got, wherever you had, tell the Lord to return it back.
Mwambie Bwana, niregeshee kungoja kule na subira ile nimeiacha, nimerudi kuwa mtu wa kusita.
And the patience, I've forsaken it. I've gone back to hesitation.
Haleluya, nimerudi kuwa mtu wa kusita.
Hallelujah. I've gone back to hesitation.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, na hatabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. And he will never change.
Mungu wa mwanzilishi anadumu, Mungu wa kuokoa.
God of our founder, he's an enduring God who saves.
Shetani ni muongo, ametia watu wa Mungu kusita, wameacha upendo wa kwanza.
The devil is a liar. He has made the people of God to hesitate. They have forsaken the former love.
Haleluya! Ni kila mmoja achunguze, nimeacha wapi?
Hallelujah. Every time to measure, where have I forsaken?
Mbona naweza kunungunika na hata hukumu sina?
Because I can murmur and you don't have the judgment.
Maana naweza kulaumu na hata hukumu sina.
I can even blame and I don't have the judgment.
Naenda wapi hivi mimi?
Where am I going to?
Bwana niokoe, niokoe, niregeshee subira ile ya kwanza,
Lord, save me. Save me. Take back the patience,
saburi ile ya kwanza, kungoja kule kwa kwanza, uniponye kila kusita ambao kumeingia moyoni mwangu.
the first patience, the first waiting, and heal any hesitation that has got in my heart.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Tazama ndugu hao walio hapa na walio nje, wameacha upendo wa kwanza, wamerudi kupokea wale waliokuwa hawawapokei, wanaitwa mitume. Wana elimu nyingi ambazo sio zile walizofundishwa kwanza, hata wakaona baraka, wakaona kupona, wakaona wokovu maishani mwao. Elimu uliyompa mwanzilishi kwanza, walioipokea, furaha ile, bidii ile, subira ile, shetani ameiondoa. Wamepewa hofu na woga na kusita kumeingia mioyoni mwa wengi. Bwana, regesha subira, furaha, kupokea, kusikia kule kwa kwanza ndani ya kila anayekujia jioni ya leo. Mregeshe kupokea kule, kusikia kule, furaha ile, subira ile, kujali kule, kurudi ndani mwake, umuponye kila kusita, maana wewe huna raha na wasitao, huna raha na wasitao, huna raha na wasitao, e Kristo Yesu Bwana wetu. Sante Bwana kutenda, kuimarisha mapito mioyo ya watu wako, warudi kusimama Bwana upande wako Bwana Yesu, ili wafikie mema uliowaitia. Hebu tumuombeni Mungu wetu. Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Angalia watu wako Bwana wamerudi kuwa waoga, wenye kusita kwingi, wanarudi kuwa watu wa kawaida baada ya kuanza vyema, wanasindikiza katika mwili. Baada ya kuanza rohoni, wanaenda kusindikiza katika mwili. Watu wa mwilini, ponya kila kusita ndani ya watu wako Bwana, ambako shetani ametia kusita. Ujasiri ule wa kwanza, kupokea kule kwa kwanza, kusikia kule kwa kwanza, uvumilivu ule wa kwanza, hofu ile ya kwanza, uturegeshee Bwana. Kila kusita uponye watu wako kwa jina la Bwana Yesu. Furaha ile ya kwanza uturegeshee ndani ya kanisa lako, walio hapa, walio nje Bwana. Baada ya kuanza rohoni, je, leo wasindikize katika mwili? Baada ya kuanza katika roho, je, leo wasindikize katika mwili? Baba, samehe kila walipoangukia, samehe Bwana Yesu, turegeshee subira, kungoja kule kwa kwanza. Kila mmoja umpe kule kujali kwa kwanza, umuponye kila kusita, maana Yesu ni wewe yule jana, leo na hata milele. Hubadiliki na hutabadilika. Mwanadamu ndiye hubadilika, lakini wewe hubadiliki Bwana. Mbona leo wasindikize mwilini baada ya kuanza katika roho? Kila mahali shetani amepata nafasi. Bwana, ponya watu wako, okoa kila anayekujia jioni ya leo, aliye hapa, aliye nje, kote duniani. Kamponye kila kusita ambao kumeingia, ukaregeshe upendo, furaha, kupokea, kusikia kule kwa kwanza. Sante Mungu wa mwanzilishi, Kuimarisha hatua, mapito, mawazo, fikira za watu wako. Maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Badiliki na hutabadilika Bwana. Unabaki wa kuokoa. Uwezo wako hauchakai Bwana Yesu. Ufalme wako unadumu milele na milele na milele na milele. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kuimarisha mapito, mawazo, mienendo, fikira za watu wako. Nakushukuru kutenda, kutimiza. Hatuwezi wenyewe Bwana. Samehe kila kusita kuliingia, milango ya kusita, manunguniko, malaumu, vita. Samehe Bwana Yesu. Samehe Bwana Yesu. Samehe Mungu wa mwanzilishi. Samehe Bwana Yesu. Wewe ni yule jana, leo na hata milele Bwana. Kusikia walikosikia kwanza na kupokea kwa kwanza uregeshe. Kaimarishe mioyo yao. Asante Bwana kutenda, kutimiza, Mungu wa mwanzilishi. Baada ya kuanza rohoni, je, leo wasindikize mwilini? Mbio zile za kwanza na bidii ya kwanza uregeshe watu wako Baba. Uwaponye kila kusita. Asante kutenda, kutimiza, Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Ulituitia mema si mabaya. Tuwe na tumaini siku za mwisho. Asante kwa uvivio huo na amani hiyo Baba Mungu wa mwanzilishi. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Asante Mungu wetu, nakushukuru.